Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika moja ya kauli ambazo Profesa Palamagamba Kabudi amewahi kuzizungumza, na ni kauli ambazo kwa kweli zimemshushia heshima kubwa katika taifa na hata huko ambako anakwenda kutuwakilisha taifa letu. Nakumbuka alizungumza kwamba kama huna mema mazuri ya kueleza nchi yetu, kaa kimya na sio kubaganza. Aitumie hilo neno badala ya kubaganza. Yaani kweli hajui nini role ya opposition katika nchi hii, kwamba hajui katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 imempa uhuru mwananchi yoyote kutoa maoni ya kwake, isiweza kuicriticize serikali ama kuipongeza. Yani kuikosoa na kuipongeza serikali ni jambo la kikatiba. Yeye profesa msomi mkubwa anakwenda kuliwakilisha taifa letu, anataka kusikia tu mazuri yakizungumzwa kuhusu serikali anayohudumia yeye, kuhusu mazuri tu ya mtu aliyemteua, kwamba leo wananchi wakipotea katika nchi hii kwa sababu sio jambo jema, tukae kimya. Leo wakulima na wafugaji wanapokosa masoko ya mazao yao, tukae kimya. Leo vijana kukosa ajira, sisi tukae kimya. Leo nchi inapitia katika mkwamo mkubwa wa kisiasa, katiba ya nchi inaminywa, tukae kimya kwa sababu tunaibaganza nchi, kwamba nchi hii inahitaji katiba. Na yeye alikuwa kwenye tume hiyo ya kutaka katiba mpya nchi hii, akasema lazima katiba Tanzania, ni wakati mwafaka kwa Tanzania kupata katiba mpya. Leo anataka tusizungumze kwamba nchi inataka katiba na ni lazima tupate katiba mpya tu, tuzungumze mazuri yanayompendezesha yeye. Nchi hii sisi hatuichafui. Nchi wasiende shule. Sasa sisi haya sio sisi ndio tumechafua, serikali yake ya CCM ikiyachafua haya, sisi kazi tulionayo ni kuyaeleza in public. Hatuichafui nchi, ila ni kuyaweka wazi. Huu uchafu tunauweka wazi, ndio kazi yetu. Sasa sisi hatuna it's not our role kueleza wanayofanya wao kwamba ni mazuri, ila Watanzania watapima na hao watu wengine watapima. Our role ni kuhakikisha kwamba tunaweka hili lilionyesha, yani kama ambavyo maandiko yanasema, ni heri kijana mwenye hekima kuliko mzee mpumbavu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.